Karibu watazamaji kwenye meza yetu ya Kiswahili. Mimi hapa ni Bwana Simiyu Barasa, nitashughulikia Mapambazuko ya Machweo pamoja na hadithi nyingine. Kitabu hiki kimeidhinishwa na Taasisi ya Ukuzaji Mitaala nchini Kenya na kitakuwa kinafanywa na wanakidato wetu wa kidato cha nne. Kwa hivyo kwenye meza yangu nina pamoja magwiji wa Kiswahili, jitambulisha.
Naam, naitwa Mwalimu Olando Joel Wanjala au ukipenda Mwalimu Mzalendo.
Mimi naitwa Mwalimu Wafula Joel Wangila ama ukipenda Wafula wa Wangila.
Kwa hivyo Bwana Wafula, utakuwa unashughulikia nini?
Kwenye meza yangu hapa nitakuwa nashughulikia Bembea ya Maisha ambayo imeandikwa na Timothy A. Arege, ambapo inaongelea changamoto ambazo wanandoa hupitia.
Basi na Bwana Wanjala.
Naam, nami nitaangazia Chozi la Heri, na kitabu hiki kimeandikwa kufuatia ghasia iliyoshuhudiwa mwaka 2017 baada ya uchaguzi. Lakini kitabu hiki kinafanywa mwaka huu kwa mara ya mwisho na kitakuwa kinaondolewa kwenye mtaala. Kitakachokuja kuchukua nafasi hii ni Nguu za Jadi ambayo imeandikwa na Profesa Clara Momanyi. Na Nguu za Jadi inaangazia mambo ambayo yametingwa, yani nafasi ya mwanamke imenyimwa, ubabe dume umetawala. Naam, Bwana Simiyu.
Kitabu hiki nacho kinashughulikia hadithi mbalimbali ambapo wahusika mbalimbali wanapitia changamoto za maisha, lakini mwishowe wanapata tumaini katika maisha yao. Asante sana na nimewashukuru magwiji wenzangu wa Kiswahili.
Asante.
Shukurani sana.